Na maandalizi ya mbio za nyika za kimataifa za Sirikwa Classic zinazodhaminiwa na runinga ya Citizen yamekamilika huku wanariadha tajika kutoka mataifa ya ughaibuni nao wamewasili mjini Eldoret kushiriki mashindano haya. Nataka nimpe nafasi John Wanyama, kwa kifupi utueleze ni wanariadha wepi wa kimataifa ambao wewe mwenyewe kwa macho yako umewashuhudia wamefika Eldoret.
Naam, Rashid, tuko hapa katika mkahawa mmoja hapa mjini Eldoret pale ambapo wanariadha pamoja na shirika la mbio hapa katika taifa hili AK wako hapa na wanahabari katika kikao maalum. Maandalizi yamekamilika Rashid, na kesho ndio siku ya kivumbi kitakachotifuliwa katika eneo hili. Kila mmoja anaambiwa kwamba aweze kuwasili katika uwanja huo wa The Lobo kuhakikisha kwamba wanashuhudia mashindano hayo ambayo ni ya kipekee katika eneo hili. Nizungumze na Barnaba ambaye ndiye anashughulikia masuala haya. Barnaba, njoo hapa. Swala hili siku hii ya leo mnafanya nini? Mbio hizi zimekamilika, maandalizi yake, tunatarajia nini kesho?
Tunatarajia sasa kwamba kwa maana tumemaliza maandalizi ya leo na tunaendelea kuandaa hii mchezo, ni kwamba saa hii tunakutanisha wanariadha kutoka Kenya na nchi zingine ulimwenguni ili waeleze sisi vile watakimbia kesho. Leo ni kuonyesha Wakenya ni wangapi wanariadha watakimbia kwa hii mbio na wanariadha kutoka nchi zingine, ili Wakenya wajue mbio itaenda namna gani. Tena tunataka kujulisha wana Kenya kwamba ni nani watakimbia kwa hii mbio na ni wangapi wamesha jiandikisha kukimbia na sheria gani inafuatilia kuhakikisha kwamba wamekimbia kwa hii mbio. So tuko hapa kuhakikisha information yote wanariadha na Wakenya wanahitaji kujua ndio wataeleza tukiwa hapa vile vile na wanariadha wale wamesha ingia kwa hii hoteli ya wanariadha.
Na pengine Barnaba, wengi wanaojiuliza, kuna wale ambao wamesafiri tayari kutoka mataifa ya nje wamewasili, na wale ambao pia wanakuja kesho ni wale ambao wamealikwa ama kila mtu anakuja?
Si kila mtu anakuja, kuna wale wamealikwa ndio sasa wameingia leo. Jana waliingia na leo wanakuja kujiandikisha kwa sababu kuna nje lazima wajiandikishe leo kabla ya kukimbia kuchukua bib number, namba yao ya kutumia kesho. Lazima waende huko kwa Lobo wapate officials wale watapatia hilo manamba zao ya kukimbia kesho. Mwanariadha yote lazima achukue nambari zake. Hakuna mtu anachukuliwa namba yake kwa sababu maneno ya AIU na ADA wanataka kujua ni nani atakimbia kesho. Wale watajiajilisha kesho ni vijana, watoto na chipukizi wale kutoka miaka 5 hadi 14 ndio watarejista asubuhi kesho, na wale wakonge wa zamani wasee kutoka miaka 50 hadi 100 ni watafanya kesho asubuhi kutoka saa 12 mpaka saa 2 kabla ya mbio ianze saa 3.
Barnaba, pia tumeweza kuarifiwa kwamba mbio hizi ni za maana sana, kwani mtakuwa mnachagua ile timu ambayo itakuwa inaongoza Kenya katika mashindano mbalimbali ulimwenguni.
At least Kenya waliamua kwamba watatumia hii mchezo kuchagua timu ile watawakilisha nchi hii huko Afrika. Cross Country Championship itafanywa huko Tunisia, Tunis. Na yenyewe Sirikwa Cross Country ni mbio international lile ilipatiwa Kenya kuhusika na kategoria gold, silver, bronze ile inafanywa dunia mzima. So Kenya inafanywa hiyo, lakini sasa at least Kenya waliamua kwamba ingawa tunaandaa hii mbio, tutatumia tena kuchagua team ile watawakilisha nchi hii kwa hii cross country.
Naam. Asante sana Barnaba. Tuzungumze na Abraham. Abraham, siku ya leo muhimu sana kwenu kama AK ama Athletics Kenya. Wale ambao wanakuja katika mbio hizi wanasema kwamba uwanja huu ukoje, mmeutayarisha vipi? Kwani mbio za nyika mara nyingi huwa zinakuwa na vizuizi vingi zaidi.
Asante sana. Kwa majina naitwa Abraham Mutai, mimi ndio mwenyekiti wa chama cha riadha upande wa Central Rift. Na kwanza nichukue nafasi hii niwakaribisha Wakenya wote na wale watu wote kutoka sehemu zote duniani wafike kule Lobo. Manake kule Lobo tumeweka maandalizi ambayo kusema ukweli ni za hali ya kimataifa. Manake mchezo ambao tunaiendeleza pale ni mchezo wa World Athletics Golden Event ambayo tuko na teams ambao wametoka ama Wakimbiaji ambao wametoka nchi za nje, tuko na kama nchi 18 watashiriki katika hiyo mchezo, na tuko na wale ambao ndio wamekuwa invited ambao ni wanatoka Kenya, na pia tuko na ile ambayo tunaita curtain raiser, ile events ambayo itaanza saa 3 mpaka saa 6, na hizo events ni zile events ambao tutajumuisha wale watoto wadogo wa miaka 5 hadi wale ambao watafika miaka 17, wale wa school going. Alafu tuko na ile events za veterans ambao pia wajua kwamba wazee hapa Kenya na akina mama wanapenda sana mambo ya mbio, na tumewapatia nafasi wajirejiste wao. Kwa wale wamama wako na miaka 50 kwenda juu watapata nafasi ya kujirejista, na hao pia wazee wa miaka 60 kwenda juu watapata pia nafasi ya kufanya huo mchezo. Na kwa upande wa veterans wao wote watapata zawadi. Kwa upande pia wa wale vijana 16 years na kwenda chini mpaka miaka 5 watapata zawadi. So kwa kusema ukweli, hii ni mchezo ambao inajumuisha kila mtu, wale wa hali ya kimataifa, kiwango ya kimataifa, na pia wale ambao wana ndio sasa wanajaribu kuingia kwa mambo ya athletics. So is an event that sisi kama Athletics Kenya tumeitengeneza ili wale ambao wanaanza kukimbia wanakimbilia ile tu uwanja ambayo pia itakimbiliwa na wale ambao pia wamepopea katika huu mchezo wa cross country. So ni mchezo mzuri sana itafanyika hapa Eldoret.
Naam, asante sana Abraham, tutazungumza nanyi hapo baadaye. Rashid, vile umeweza kusikia ni kwamba wameweka maandalizi kabambe na wanasema kwamba kila mmoja anaalikwa, lakini kwa wanariadha usije ukakuja katika eneo hili kama haujaalikwa. Wanasema kwamba ni wale tu ambao wanariadha ambao wamealikwa, lakini kama kuna watoto wa umri wa miaka 5 hadi miaka 16 hivi, basi wao waweze kukuja ili waweze kuangalia kuna talanta ambayo wanaweza chaguliwa ili waweze kulea talanta katika mchezo huu ama katika riadha hii. Kuna mengi Rashid, utakuja kwenu hapo baadaye kuwapasha na kuwaarifu ni yapi ambayo yamejiri kutoka eneo hili. Kwako studio.